Hata amefanya nini? Amekuumiza wapi?
Ameenda akatuma kiboko alafu akakuja kunipiga.
Akupiga. So guys, kama unaona kwa hiyo video ingine, like mi nikiingia home tu saizi nimepatana na this girl na watu wawili wa mjengo. Juu nyumba tunaishi inajengwa. Sasa hapo kwa gate patana na huyu msichana au watu wanajenga wakasema amekuja tu hapo akikimbia out of nowhere akaanguka hapo chini, something like that. Then sasa zingine sasa yeye ndo akanielezea. Sasa nataka tu yeye awaelezee venye amenielezea. Na hapa hivi penye amesimama ndio sasa ndio the first time anaingia kwetu. Juu mimi story amenipatia hiyo story amenipigia, nimeimagine kama ni mtoto wangu. Sasa kwa siwezi mwacha hivyo hivyo, akuja at least aoge akule before tujue what next. Juu story mimi ametupigia ni weird sana. Sasa yeye tu nini? Babe, shika muulize.
Umetoka? Nini mbaya?
Babe, muulize ukiwa hivi usikii.
Umetoka wapi?
Nimetoka kwa ghorofa ya Mtanzania.
Nyumbani ni wapi?
Ni kwa hiyo ghorofa.
Wapi hapo?
Kwa hiyo ghorofa ya Mtanzania.
Oh, inaitwa Mtanzania hiyo ghorofa. Na nini mbaya?
Anti yangu amenipiga juu ya kukataa kuosha vyombo.
Umekataa kuosha vyombo?
Yeye ndo anafaa kuosha vyombo.
Ni msichana wa kazi?
Eh.
So ni mfanyikazi amekupiga? Amekuumiza wapi na wapi?
Ameniumiza hapa.
Kuna alama huku by the way guys, ameonyesha tukiwa huko chini.
Anakupiganga kila siku?
Mm.
Na wazazi wako mbona hawakusaidii?
Yeye ndo anasemanga nipigange.
Na anasemanga akupigange?
Dadi na mami.
Lakini mami wanaambia mfanyakazi akupiga.
Eh?
Na hebu tuambie venye umetuambia kuhusu masomo yako.
Babangu amekataa nisiende shule. Ameshinda tu nikisema nikae kwa nyumba hadi mwaka kile nitaenda shule.
Honestly guys, saizi ametulia kiasi because it took us time no ni set camera because unajua Kenya venye ni kubaya, you can't just help someone bila nini. So she was actually shivering a lot. Alikuwa tu amekaa amedrain hivi. Like hii story, babe, unajua what to do, mimi sijui what to do, unajua?
Watu babe si wazuri. Like
Ah, like nakuuliza unajua what to do, sikuulizi unajua watu.
mi kitu naweza sema tu babe aoge, akule, tumpeleke home. Hivyo tu. Like juu babe unajua tuwezi jua mbona wazazi wake wanasema achapwe. Ni wazazi wake.
Sawa.
Unaona?
So sisi acha aoge, akule, then tumpeleke home. Like I think that's the best mtu tunaweza fanya saizi tujue situation huko. Na babe, tutarecord tu. Mimi sitaki issue. Na babe, mpeleke basi ende aoge na badilisha hata nguo zenye uko nazo kazi za mtoshea, akule, tujue what next.
Lazima.
Another reason why nilichoose kukaa Kenya na watoto wangu ni hii guys. Mimi kama kuna kitu napenda the most ni family. Like mi napenda. Unaona? Na kama kuna kitu ilifanya like nikuwe interested kurudi Kenya na kuquit mambo ya Gulf ni hii. Huyo mtoto mama yake ako Saudi Arabia. Nilimwona anajipost pale TikTok, anajipost tu na nyimbo za Mungu tu mdogo mdogo. Mamake ako in the Middle East. Sawa? Na aliachia huyu mtoto babake. Aliachia mtoto babake. Lakini ile mateso huyu mtoto anapitia inafika to an extent of huyu mtoto anapigwa. Watu kwa plot ndo wanamsaidia. Na anapigwa na nani? According to huyu mtoto anapigwa na nani? Msaidizi ama house help wao. Ulisikia wapi house help? Huyo ni bibi wa babake. Ni bibi mwenye alioleka after huyu mama aende Saudi Arabia. Anapigwa kwa nini? Juu amekataa, like juu amedelay kuosha vyombo. Anapigwa juu amedelay kuosha vyombo. Na nani? Na mtu mwenye anajiita housemaid of the house. Housemaid atapiga aje mtoto juu amekataa kuosha vyombo? Kwani kazi ya housemaid ni gani? Hapo ndo swali na kizungumkuti iko. Wenye mko Uarabuni nikiwaambia sometimes inafikanga mahali una choose tu kukaa Kenya na hawa watoto. Mnadhani ni kama oh, sijui nini, ni kama mtu ajui venye anasema. Hii ndo sababu. Unaachia mtoto mwanaume ama unaachia mtoto mtu, your work will be kutuma pesa, kutuma pesa, kutuma pesa, kutuma pesa. Haujui mtoto ako aje, haujui anatreatiwa aje. Pesa unatuma tu, unatumia bwanako pesa zinakuliwa na washirati wenzake huko.
Ukidhani zinasaidia watoto wako. Angalia hata huyo mtoto venye anafanana nywele. Angalia huyo mtoto na ni teen girl venye anafanana. Some of you mtakaa Uarabuni, mtapata hata watoto wenu walipewa mamimba, wengine wakafanyishwa mamimba zikatolewa. Utapata mtoto wako wa kasichana amefanyiwa a lot of things. Ukiwa Uarabuni pale unasumbukia Waarabu. You are busy kulinda watoto wa Waarabu, but wako wako busy kukuwa abused. Sasa watoto wanatoka shule saa ngapi, wanaenda shule saa ngapi? Ngoja mimi venye nimeanza kukaa hapa ndo nimejua hizi mambo. Watoto waende shule kama 5:30. For example, mimi wangu anachukuliwa na gari 5:20 za asubuhi, kuchukuliwa na gari hivi. Hiyo 5:20 kama hayuko stage, gari inawaacha. Upate usiku ametoka 6:30 ama 6 kufika kwa nyumba. Juu basi inaenda ikidrop drop watoto hivi. Tuseme 6:30. Una expect aje huyo mtoto afike aoshe vyombo, afanye kazi zingine na bado ako na maybe ma homework mingi mingi? Hiyo ndo sababu inafanya huyu mtoto apigwe hivi. Na mamake anangojewa end month atume pesa. Pesa ya hapo kipu, anatuma karibu mshahara yote na hata haitoshi. Wanawake wako Uarabuni mjifikirie sana. Mi nitashinda kuambia hapa heri hata uchoose kurudi Kenya, ukae Kenya utulie, and some of you will be like sijui venye nafanya ama sijui venye nawaambia. Watoto wanakuwa abused, watoto wenu wanakuwa abused. Niliona kaka kasichana nikakahurumia, nikakasema hivi, ningejua mamake tu vizuri, ningemwambia niletee huyu mtoto nikae na yeye hadi urudi. Because mi nakaa na watoto wangu saa hii ndo naelewa like some of the traumas these kids go. Sisi tukiwa basi busy kushughulikia na kupenda watoto wa Waarabu. You are giving your motherly love kwa watoto wa Waarabu, lakini wako Kenya wanapitishiwa hell by the people you trust the most. Your trustees walishaanza like kumisuse watoto kama kitu ingine. Niliona hii video nikasikia kutokwa na machozi, nikasema how I wish ningejua mama, the mother of this girl vizuri, because mimi pia niko na kasichana maybe that age. How I wish ningemjua nimwambie tu like nipe huyu mtoto nikae na yeye hadi urudi Kenya. Unapata mtoto hata akienda shule aperform vizuri, akienda shule hata akili ifikiri. Wewe unazidi kufanya tu kazi Uarabuni, unafanya unafanya, unatuma pesa na hata haisaidii, because hata ukilipia mtoto shule, school fees, akili yake haiconcentrate kwa masomo. She can't perform well juu ya zile matraumas na mateso anapitishiwa nyumbani. Akirudi nyumbani yenyewe hata akikula chakula haezi kuwa na kamwili kazuri because mtoto ako na mawazo. You guys, wanawake, niliwaambia kama kuna kitu yenye mwanamke unafaa ku cancel ni kuongeza ma contract ukiwa Uarabuni. You have to come and check watoto wako kwanza guys. Like ukuje tu waone. Like ukuje tu waone. Imagine unaachia mtoto babake mwenye uliamini ni bwanako, unamwachia mtoto alafu yeye anaenda anatafuta kimwanamke huko anakileta, kina abuse watoto wako. On top of that, analeta mwanamke wanakula pesa zako. You will be thinking that natumia bwanangu pesa Kenya tufanye maendeleo, but you are wrong. Unatumia bwanako pesa aenjoy na mwanamke wake. Unatumia bwanako pesa aenjoy na the love of his life. Watoto wako watateseka, na kama kuna kitu watu hawajuangi, mwanaume anapendanga watoto wa mwanamke anapenda, whether ni wake. Unaweza zalia mtu na achukie watoto wako because hakupendi wewe. Mwanaume hupenda watoto wa mwanamke mwenye anapenda. If mwanaume anakupenda vizuri sana, atakupendea watoto hata kama si wake. If mwanaume akupendi, atakuchukia wewe pamoja na watoto wako, hata kama watoto ni wewe umemzalia. So imagine what this kid has been going through before the neighbors waingililie na kurecord. Imagine what she has been going through hiyo muda yenye mamake amekuwa Uarabuni. Just imagine. Mimi guys, kama uko na mimi hata sijui. Mimi sijui. Mimi kama uko na mahali umeacha mtoto wako na anateswa na ni mtoto mkubwa bwana, anaweza jiosha jikulisha, nitafuta nikukalia na mtoto. Nitafuta nikukalia na mtoto. Mimi nakuanga 27, 24/7 housewife. Sitokangi kwa nyumba. Niko tu kwa nyumba throughout. But usikuje unitafute nikuangalie mtoto mdogo because pia mimi niko na mtoto mdogo. Kama uko na mtoto amefika rika ya teenage, Na unaona anakuwa abused, like mahali yako hayuko sawa, bora umlipie shule. We will be good to go. Bora ubuy mtoto chakula na umlipie shule, nitakukalia na mtoto wako. Na pia mimi naye kama mama siwezi kalia mtu na mtoto sana. Na ukalia na mtoto ukiplani venye utarudi Kenya. Wakati mwingine unaweza enda kutafuta pesa na hata hiyo pesa ikose kukusaidia. Haikusaidii kabisa. Haikusaidii. Sasa hivi venye nimekaa huku Kenya ndio nimeelewa kwa nini unasikianga watu wengi wako Uarabuni watoto wao wamefariki. Ndio nimeelewa. Sometimes hata watu tunaachia watoto wanatuulia watoto tu in the name of like they don't care. Wanatuulia watoto. Alafu mnaambiwa ni accident, accident, accident. Ni wangapi wenye wamekuwa Uarabuni na wamepoteza watoto? Think of that. Ni wangapi? Mtu amekuwa Uarabuni, unaenda kupoteza watoto wako. What could be the problem? Eh? Mwajiulize hiyo swali, ni kutormentiwa na kuteswa, watoto wanateswa huku nyumbani. Ni kuteswa. Wengine unasikia mtu ameacha mtoto mahali, mtoto ametoroka, mtoto sijui nini. And then hawa watu wenye mliachia watoto wanawapigia simu kuwapea makesi mzito. Ati mtoto wako siku hizi amekuwa kichwa ngumu, mtoto wako haambiliki, anakuaibisha huku sijui nini. Wanaekelea watoto. Some of these people hadi wana bad mouth our kids kwetu sisi. Unapata mtu umemwachia mtoto lakini ana bad mouth mtoto wako na wewe anakuelezea like mambo mbaya mbaya za mtoto wako. Eh? Yo guys, if umeacha mtoto wako for long Kenya, it's high time, hebu rudi ujue mtoto wako venye yako. Rudi tu. Rudi tu. Ni uchungu sana kuona mtoto wa msichana anapitisha. Yaani hata unaweza pata hata mtoto pengine hata analalwa naye na babake. Wengi hata huku wamewekwa uoga hawaongei. Unaacha mtoto wa kisichana pale vitu anafanyiwa na huyo babake hata ni vitu zenye hata mwenyewe anashindwa kuzitamka. Mtoto wako anakaa ni kama hivi amepigiwa honi na ndege. Na alikuwa ni mtoto mzuri amechangamka, lakini unakuja unarudi kutoka Uarabuni unapata mtoto wako ako tu hivi. Ni kama ka special, unashindwa eh? Hiyo special iliingia lini? Kumbe ni traumas zenye mtoto wako anapitishiwa. Mungu asaidie.